Uongozi wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kupitia kwenye mtandao wao wa kijamii wa Instagram umetoa chapisho ambalo linaonyesha idadi ya wachezaji 25 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba ambao watasafiri hii leo kwenda Sudani kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh katika mchezo wa tatu, of course, katika mwendelezo wa ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ambayo unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. Kwa mujibu wa taarifa ambayo Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wameichapisha kupitia mtandao wao wa kijamii wa Instagram, orodha ya wachezaji ambao watasafiri na timu ni wachezaji 25. Hawa ni makamanda 25 ambao wanaondoka leo kwenda Sudani pale katika ardhi ya Sudani. Goalkeeper Aishi Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim Juma, Shomari Salum Kapombe, Joshua Onyango, Serge Pascal Wawa, Erasto Edo Dinyoni, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Jonas Mkude, Rally Bwalya, Mzamiru Yassin, Louis Miquissone, Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu, Clatous Chama, Francis Kahata, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Miraji Athumani, Kope Mugalu Mushimba, Peter Muduhwa, Tadeo Lwanga, Kennedy Juma, David Kameta. Hiyo ni orodha ya wachezaji 25 wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba ambao wanasafiri hii leo kuelekea pale nchini Sudani tayari kabisa kwa mawindo ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh katika mchezo ambao unapigiwa chapuo na El Merreikh wenyewe pamoja na Simba. Kama Simba anafanikiwa kushinda huu mchezo, maana yake anakuwa na zaidi ya asilimia 70 ya kufuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu hapa wa 2021. Katika orodha hiyo ya wachezaji, majina ambayo hayapo ni ya Junior Lokosa Mwamba, jina lake halipo, lakini pia Bernard Morrison ambaye jina lake halipo kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuchapishwa kwenye mtandao wa kijamii. Simba Sports Club hawajasema kwa nini majina ya wachezaji hao hayapo na hakuna taarifa ambayo inaainisha kama Bernard Morrison pamoja na Junior Lokosa ni majeruhi ama inakuwaje. Na Salome Dotindele amesema kwa hiyo Morrison nini shida tena, au busha limemrudia tena? Though alikuwa amecomment kwenye Instagram account ya Simba Sports Club. Sasa baada ya hiyo post ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa hapo, Bernard Morrison akaja akareply ile comment ya Salome Dotindele kwa kuweka emoji za kuchekelea. Yani ni kama jamaa anasema msinitanie bana, mbona mimi niko vizuri na hakuna kitu kingine chochote kibaya ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzika katika mazingira ambayo yanapigiwa mstari zaidi na zaidi. The best way Tanzania One, Aishi Manula ameingia kambini tayari kwa safari ya kwenda Sudani kuwakilisha nchi kwenye michuano mikubwa Afrika kwa upande wa vilabu, na Simba Sports Club imeposti baadhi ya pics zake kwenye Instagram ikimuonesha Aishi Manula akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanapambana na wakiendelea kuwa na furaha katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa ambao wanaendelea kuitizama na kuifuatilia Rare About Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube. The best luck ni hiyo, na tunasubiri kuona, sababu unajua ni matarajio ya watu wengi zaidi kuona namna ambavyo pengine washikaji zetu Simba Sports Club wataenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa kwa lengo kubwa la kuweza kuibeba dhamira kubwa zaidi ya Tanzania, na kufanikiwa kwa Simba ndio kufanikiwa pia kwa taifa la Tanzania, kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Bernard Morrison pamoja na Junior Lokosa wameachwa kwenye kikosi cha Simba kinacho safiri hii leo kuelekea pale nchini Sudani kuwakabili El Merreikh ya Sudani katika mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2021. Unazungumza nini na nini maoni yako kuhusiana na kikosi? Je, Simba unaona nafasi yake kwa namna gani ya kuweza kwenda kuwapindua au vijana wa Sudani El Merreikh na kuitengenezea barabara safi kabisa kuelekea hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, au kumaliza kama pengine ni wababe wa group katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Dondosha comment yako hapo chini na usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.